Ila ninachotamani katika kanisa letu, kama nilivyowaambia siku za huko mwanzo, kwamba hakuna uamsho wowote ambao uliwahi kutokea kuanzia tangu enzi za Israeli ambao haukuhusisha uimbaji. Huduma ya uimbaji ni huduma ambayo inatembea na wingu la Roho Mtakatifu, inatembea na nguvu za Mungu. Tuliongea hapa sana jana kwa habari ya jinsi uimbaji unavyoweza kufanya mambo makubwa. Mtunzi wa kwanza wa nyimbo ni Mungu mwenyewe. Hakuna kitu utamdanganya Mungu kwenye uimbaji. Hata ukiimba kwa sauti za namna gani leo, hautafika kiwango cha Mungu ambaye ndiye chanzo cha uimbaji. Ikiwa kwa kile kipaji aliweza aliyokuwa nao, aliweza kumwekea shetani ambaye leo ni shetani, aliweza kumwekea ule mziki ndani yake, manake ule mziki ulitoka kwake. Kwa hiyo muziki chanzo chake ni Mungu mwenyewe. Mungu anaujua uimbaji kuanzia A to Z. Hakuna mtu asije akajisifia kwamba oh, mimi ndio mtaalamu, ndio mkali mahali hapa, hakuna mtu anayenifikia.